Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki, na jina langu ni Jacqueline Silemu. Karibuni. Serikali imepanga kubadilisha mfumo wa mafunzo ya madaktari bingwa kabla ya mwisho wa mwaka kwa kuweka vigezo vya madaktari wenye utaalamu na uzoefu wa muda mrefu katika fani zao ikiwemo magonjwa ya kina mama na uzazi kuwa madaktari bingwa badala ya kwenda vyuoni kusomea ili kukabiliana na changamoto ya uhaba wa madaktari. Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile katika ufunguzi wa kongamano la kimataifa la wataalam wa magonjwa ya kina mama na uzazi, ambapo amesema serikali imeona mfumo wa kwenda vyuo vikuu unaweza usifae kupata idadi ya madaktari inayotakiwa baada ya ongezeko la vituo vya afya 352 na maboresho ya hospitali za wilaya 67.
Mfumo mpya ni mfumo ambao umekuwepo zamani. Sisi Tanzania tumechelewa sana kuanzisha, na tunafikiri sasa wale madaktari wetu wanakwenda pembezoni kule hatutawatoa kule, lakini ule uzoefu wao tutakuwa tunautumia kwa vigezo ambavyo tutakuwa tumeviweka. Akifikia level fulani, kwa mfano tukisema ashafanya upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni kwa operation kadhaa, ameweza kutoa labda kufanya operation za kutoa mtoto kizazi, amedili na kesi mbalimbali, tunaweza kusema sasa huyu ana uwezo wa kuwa tukumuite sisi ni daktari bingwa. Kwa hiyo tunataka tutumie utaalamu huo sasa kuweza kupata wataalamu wengi zaidi.
Rais wa Chama cha Madaktari Bingwa wa Magonjwa ya Kina Mama na Uzazi AGOTA, Profesa Andrew Pembe amesema takwimu zinaonyesha mama wajawazito 500 wanakufa kila watoto 100,000, na kwa upande wa Tanzania kina mama 11,000 wanakufa kabla au baada ya kujifungua kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo kutoelewa dalili za hatari.
Kwa hiyo tunachofanya ni kuangalia, je, mfumo upi ambao utakuwa ni mzuri kuhakikisha kwamba ndani ya vituo vyetu huduma inayotolewa ni bora. Je, na huko kwenye jamii na ambapo kina mama hao wanatoka na kusafiri mpaka kufikia kwenye vituo hivi, je, jamii kwa ujumla ina uelewa wa kutosha wa dalili za hatari ili iweze kuwasaidia wakina mama hawa kufika mapema?
Yeah, the problem we face is I always believe that the first investment is
Matatizo tunakumbana nayo siku zote.
you can have good infrastructure, you can have equipment, but as long as you are qualified,
Naamini uwekezaji wa kwanza ni watu. Tunaweza kuwa na miundombinu mizuri, vifaa vizuri. Kwa kadiri unavyokuwa huna wataalamu, haitaweza kukusaidia.
that's the spirit, that's where we need to speed up the process of having more skilled and knowledge people so that we can reach out so many women.
Kwa utaratibu huo, ndio maana tunapaswa kuongeza juhudi katika mchakato wa wataalamu na kuwafikia wanawake wengi wanaohitaji. Ni mwendelezo wa mikutano ya kimataifa ikiendelea kufanyika hapa katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere, na hii ni baada ya Tanzania sasa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Zaidi ya wakazi 3,000 wa kijiji cha Singonhali katika wilaya ya Mpwapwa huko mkoani Dodoma wameiomba serikali kuwasogezea karibu huduma za kiafya, kwani wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 10 kufuata huduma hiyo katika kijiji jirani cha Rudi. Kutoka wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, Michael Msilo ana taarifa zaidi.
Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wakizungumza na ITV wamesema wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa huduma ya afya kutokana na kukosa zahanati na kulazimika kufuata huduma hizo kijiji jirani, ambapo wamedai licha ya wao kujichangisha fedha pamoja na nguvu kazi kwa ajili ya kujenga zahanati, lakini mpaka leo bado haijakamilika.
Mpaka leo hii mwaka 2019 haijakamilika. Mvua ikinyesha, hiyo inasababisha wamama, watoto, wamama wajawazito kupoteza uhai. Ukifika pale gari huduma unapelekwa Mpwapwa, lakini mafuta ujazi.
Ni kero kubwa sana katika kijiji hiki, wanatushinda hata wanavijiji walioanza juzi. Watu watatu wanachangiana, wananunua pawatila, watu watatu wananunua nani hivi vinani vya kutembelea kwenda watu hospitalini, lakini wale wangeruhusu kule walime, pengine wangenunua hata kama kikosi kimoja watatu tu, tunapata usafiri wa kupelekea wajawazito hospitalini.
Wakizungumza kwa uchungu, baadhi ya kina mama kutoka kijiji hicho wamesema wengi wao wanalazimika kujifungulia majumbani kutokana na kukosekana kwa huduma ya zahanati kijijini hapo, ambapo wameiomba serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kujitokeza kuunga mkono ili waweze kumaliza ujenzi wa zahanati yao.
Nikienda rudi naambiwa chumba shilingi 10,000. Pale najisubirizia mpaka nijifungue, lakini hiyo 10,000 mimi sina. Na sisi zahanati yetu tunayo, kufunguliwa haifunguliwi.
Ukishajifungua mtoto hapa nyumbani, ukienda rudi, unaambiwa utoe hela. Kwa nini umejifungulia nyumbani?
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kijiji cha Singonali Bwana Yohana Mbaga amesema wanaendelea kuhamasisha wananchi ili kuendelea kuchangia ujenzi wa zahanati, ambapo hali hiyo imekuwa kero hasa kwa wajawazito, watoto na wakati wa mlipuko wa magonjwa.
Kero hii imekuwa ni ya muda mrefu, lakini jengo hili kama mnavyoliona imefika mahali linaanza kuezuliwa na upepo na hatimaye ceiling board ndani zinashuka kwa sababu ya maji ambayo yameingia. Lakini sasa tunawaomba mtufikishie kilio hiki katika ngazi za juu ili waweze kukumbuka wananchi wa Singonali ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakiteseka.
Kutoka wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.
Wanafunzi 74 wa kike wasanifu majenzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini wanajengewa uwezo na uwezo wa kisasa wa kushindana katika ubunifu mpya wa sekta ya ujenzi nchini kwa muda wa mwaka mmoja ili kuendana na kasi ya maendeleo katika sekta hiyo. Mwandishi wetu Agnes Almasi ana taarifa zaidi.
Changamoto nyingi sana kwa vijana ambao wanamaliza vyuo vikuu na wanaingia sasa sokoni, aidha wajiajiri au waajiriwe. Changamoto ambazo tumeziona nyingi, unakuta mtu anatoka chuo kikuu bado hajaelewa vizuri kule sokoni ni nini hasa kinaangaliwa ili yeye aweze kukubalika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeona, kwa mfano kuna kujiandaa, hata kama umeitwa kwenye interview, unavyoenda kwenye interview unatakiwa ujue nini na nini, what are the skills.
Mafunzo haya yanatusaidia wahitimu na ambao bado wako mashuleni, universities. Inawasaidia katika kujenga taaluma, kujenga wigo kubwa la mawasiliano.
Ningesema ni mfumo dume ambao tunao tumejijengea sisi wa Tanzania akilini mwetu kwamba hizi kozi za engineering, architecture au quantity surveying ni za, na sisi ambao tumetangulia kwenye kwenye hii sekta tupo tayari kuwashika mikono. Kwa hiyo napenda niwakaribishe watoto wote wa kike.
Lakini mwisho wa siku ukimaliza, uwe na message ya kucarry home with, uwe na kitu ambacho kitakuwa kimebadilisha maisha yako. Kama ulikuja na moja, basi utakapokuwa umemaliza hapa uondoke na vitu vitano ambavyo hata huko unakokwenda utapass on to others, na wewe kwako itakuwa ni kitu cha msingi katika maisha yako.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka vijana kutumia muda mwingi kujisomea vitabu kwenye maktaba mbalimbali nchini, hali itakayowafanya kujifunza mambo mengi. Tupate taarifa zaidi.
Dr. Mwakyembe amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua maktaba ya vitabu ya kiada inayofadhiliwa na Rais mstaafu wa visiwa vya Mayotte Bwana Salim Mokhtar.
Leo mimi sistajabu kuona visiwa hivi ambavyo ni sehemu ya Ufaransa ambavyo vinakaliwa na wenzetu weusi kama sisi wameanzisha jukwaa kama hili hasa kwa vijana wetu kuweza kujenga tabia ya kusoma, maana hapo kija ni vitabu vitupu, watakuwa na mahusiano na kila maktaba nchini, hata kuchapisha vitabu, lakini vile vile kuwa jukwaa la kubadilishana urithi mkubwa wa utamaduni tulio nao.
Mmoja wa wachapishaji vitabu hapa nchini Bi Shirima amesema uzinduzi wa maktaba hiyo ni kuweka pamoja nchi zilizo bara la Afrika katika elimu pamoja na kukuza lugha ya Kiswahili katika nchi hizo.
Kinatuweka pamoja sehemu ambazo tulikuwa tunafikiri hatuhusiani, inatuleta pamoja, na hii ina maana kwamba utamaduni tutaanza kuona ni vitu gani tunashabihiana na ni vipi tunatofautiana. Hicho ni kitu cha moja. Utamaduni ni nyanja mpana. Moja ya vitabu ni masuala ya elimu, masuala ya utamaduni wenyewe, lugha yenu mnaoongea, jinsi mnavyofanya vitu vyenu, jinsi mnavyoendesha shughuli za maendeleo, ndio utamaduni wenyewe huu.
Wakazi kutoka vijiji vya wilaya ya Korogwe huko mkoani Tanga wamelalamikia mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA kushindwa kuwapatia vitambulisho walivyojiandikisha kwa zaidi ya mwaka mmoja na kusababisha kukwamisha kwenye mahitaji yao mengine. Halfani Lihuni anaripoti zaidi kutoka Korogwe huko mkoani Tanga.
Katika zoezi hilo, maelfu ya wakazi wa wilaya ya Korogwe, wengi wao kutoka maeneo ya vijijini, walikusanyika kupata vitambulisho hivyo ambavyo wanadai muda mrefu wamekuwa wakikosa huduma muhimu kwa kukosa vitambulisho vya taifa kama wanavyoeleza.
Kwanza ni furaha kubwa kupata kitambulisho hiki kwa sababu ilikuwa na kihitaji kwa muda mrefu sana kulingana na mahitaji yangu mwenyewe binafsi, nilikuwa nashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu sina kitambulisho cha utaifa. Pia nitoe pongezi kwa kamati nzima hii mkuu wa wilaya aliyoandaa, kwa sababu isingekuwa yeye kutoa proposal zake hii kamati nzima isingekuwepo.
Meneja usajili na utambuzi kutoka NIDA makao makuu Julian Mafuru anataja idadi ya vitambulisho walivyokwisha toa kwa wilaya ya Korogwe na juhudi zinazoendelea kumaliza kero hiyo.
Mheshimiwa, napenda kukueleza kwamba tulishasajili watu 152,000 zaidi ya miaka 18 na namba za vitambulisho vya taifa tumetoa 95,000 na hizo tayari zote tumeshapeleka kwenye kata. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuhamasisha sasa wananchi waweze kwenda kwenye zile kata na mitaa yao ili waweze kupata hizo namba.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe Kissa Gwakisa anasema vitambulisho vya taifa ni miongoni mwa kero kubwa za wakazi wa wilaya ya Korogwe. Ameagiza vipelekwe kwenye kila kata ili kuondoa usumbufu huo.
Kwa hiyo nilichokuwa nasisitiza kwa NIDA ni kwamba tunashukuru kwamba wametuletea vitambulisho 20,000 kwa oda ambayo niliwaambia kwamba tutakuwa na wiki ya usikilizwaji na utatuzi wa kero za wananchi, na kero kubwa ambayo inanisumbua katika wilaya ya Korogwe ni watu kukosa vitambulisho vya NIDA. Sasa hapa nimepokea vitambulisho 20,000 na mwanzo nipokea 6,000. Nilichokuwa nasisitiza kwa afisa wa NIDA ni kwamba zile namba zigaiwe kwa watendaji wa kata.
Katika viwanja hivi vya ofisi ya mkuu wa wilaya hapa Korogwe mkoani Tanga, Halfani Lihundi, ITV.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa katika mkoa wa Kagera wameonyesha kutokuridhishwa na muda uliotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuendesha zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajiwa kufanyika mkoani humo kwa siku 7 kuanzia Oktoba 2 hadi Oktoba 8 mwaka huu. Kutoka Kagera, mwanahabari wetu Audax Mtiganzi ana taarifa zaidi.
Miongoni mwa viongozi walioonyesha kutoridhishwa na muda uliotolewa wa kuboresha daftari hilo ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambaye pia ni mbunge wa viti maalum Bi Conchesta Rwamlaza, aliyelalamikia pia muda uliotolewa wa kuwasilisha majina ya mawakala. Na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bi Constancia Buiye amesema chama hicho kitafanya kazi ya kuhamasisha wananchi wenye sifa wajitokeze kwa wingi ili wapate fursa ya kuwachagua viongozi wanaowahitaji.
Nimekaa pale nimeshapitia kitabu kile haraka haraka. Nimeshaona kwamba ziko dosari mbalimbali ambazo tumeshaziona. Na sasa sisi kama vyama unapaswa uweke wakala kulinda maslahi ya chama chako. Na in 7 days ni tarehe 2 kuanzia leo mkihesabu ni siku 8 mpaka tarehe 2. Kwa nimejaribu kuhesabu mimi nimeona ili upeleke mawakala tarehe 25, leo tarehe 23 na
Kama tumejipanga vizuri kuwahamasisha wananchi waje tufanye mazoezi hayo, muda huo utatosha. Na kama hautatosha, tuna imani serikali yetu ni sikivu na tuko pamoja nayo. Tutaona, tutasema kama tutakuwa kweli tumepungukiwa.
Kwa upande wake Hasina Omari ambaye ni mjumbe wa NEC akizungumza wakati wa kikao cha wadau wa uchaguzi katika mkoa wa Kagera, amewahimiza viongozi wa vyama vya siasa kuzingatia sheria na kanuni za uchaguzi. Nao baadhi ya viongozi wa madhehebu ya dini wameahidi kuhamasisha wafuasi wao ili waelewe umuhimu wa kushiriki katika zoezi hilo.
Nitoe rai kwa namna ya kipekee kwenu wadau wa uchaguzi kutoa taarifa zilizo sahihi kwa wakati na kwa utaratibu uliowekwa, ili katika awamu hii ya kwanza ya uboreshaji kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura akajiandikishe na mwenye kuhitaji kuboresha taarifa zake akafanye hivyo.
Katika zoezi la uandikishaji, kwa sababu tuna washarika wengi karibu kila sehemu ya mkoa wetu wa Kagera na pati ya mkoa wa Geita, tutaweza kushiriki kuhamasisha watu ili wajiandikishe, na habari zinaweza kufika kwa urahisi. Karibu kila eneo tuna mwakilishi wetu, tuna wachungaji, tuna wainjilisti, na kwa hiyo ni rahisi habari hii kufika na kuhakikisha kwamba wanajitokeza kujiandikisha kwa lengo la kuja kuchagua viongozi bora.
Nikiripoti kutoka kwenye viwanja vya ofisi za halmashauri ya manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.
Ndege ya kampuni ya Auric Air imeanguka majira ya asubuhi katika uwanja mdogo wa ndege wa Seronera huko Serengeti mkoani Mara na kusababisha vifo vya watu wawili akiwemo rubani wa ndege hiyo Nelson Mabeyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya Serengeti Bwana Nurdin Babu amewataja waliokufa ni rubani wa ndege hiyo Nelson Mabeyo na Nelson Olotu.
Katika marubani wale wawili, mmoja ni mtoto wa mkuu wetu wa majeshi. Kwa hiyo tumeshapakia mwili kwenye helikopta kuelekea Dar es Salaam.
Vipi kwa upande wa huyo mtu mwingine ambaye tumefahamishwa pia naye amefariki dunia katika tukio hilo?
Ndege nyingine kwa ajili ya kuchukua mwili wa yule rubani mwingine kuupeleka Arusha. Ndege ilikuwa inaruka kuelekea kwenye viwanja vinavyoitwa Grumeti, lakini bahati mbaya ikaanguka. Hao marubani wetu wawili wote wakapoteza maisha. Ni bahati mbaya tu imetokea, lakini marubani wanakuja kila siku Seronera, wanaleta watalii, wanaruka kwenda kwenye viwanja mbalimbali, airstrips ambazo tunazo hapa Serengeti, lakini hiyo imetokea bahati mbaya sana. Mpaka sasa tunasubiri watu wa viwanja vya ndege waje ili wafanye uchunguzi, alafu watatuambia.
Taarifa ya awali ya Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imesema ndege hiyo aina ya C208B EX yenye usajili namba 5HAMM inayomilikiwa na kampuni ya Auric Air Services Limited imeanguka majira saa 1 na dakika 35 asubuhi katika kiwanja kidogo cha ndege cha Seronera ambapo ilikuwa inaelekea kiwanja cha Grumeti kwa ajili ya kupakia abiria. Ilianguka mara tu baada ya kuruka. Viwanja vyote viwili vinamilikiwa na Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA na vipo katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Taarifa zaidi zimesema ndege hiyo imeharibika kiasi cha kutoweza kutumika tena. Kwa mujibu wa kaimu katibu mkuu uchukuzi mhandisi Thomas Ngulika, amesema tayari wizara imetuma mkaguzi wa ajali za ndege kuelekea eneo la tukio kuchunguza ajali hiyo. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Amin.
Naam, Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Amina. Siku chache baada ya wakazi wa mtaa wa Mazinge kata ya Ndembezi huko wilaya ya Shinyanga kuingiwa na hofu na kuiomba serikali itume wataalamu wa miamba kuchunguza kile wanachodai kuwa ni volkano inayofukuta na kutoa ujiuji wa tope juu ya ardhi. Watafiti wa jiolojia, madini na miamba kutoka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti Dodoma wamefika katika eneo hilo. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anayo taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kufika na kufanya utafiti, mjiolojia mkuu ambaye ni mkuu wa kitengo cha majanga ya asili kutoka GST Dodoma, Bwana Gabriel Mbogoni amesema hali hiyo inatokana na mgandamizo mkubwa wa udongo kutokana na eneo hilo kuwa na maji chini ya ardhi, na kuongeza kuwa inawezekana ni matukio ya kawaida yanayotokana na nguvu za asili.
Sio volkano. Mambo haya yanatokea kwenye maeneo ambayo yana asili ya majimaji. Kunakuwa na kiasi kikubwa sana cha maji ardhini. Sasa inapotokea nguvu za mgandamizo kwenye matabaka ya miamba ardhini, inasababisha lile tabaka la udongo linavurugwa, na kwamba kwa sababu ya ile nguvu ya msukumo linapanda juu kama uji uji.
Naye kaimu mtendaji mkuu wa Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini na Miamba Tanzania, Yokbeth Nyumbulwa, amewataka wakazi wa maeneo hayo wasijenge miundombinu mikubwa na mizito kwa kuwa utafiti wa awali unaonyesha eneo hilo asili yake ni teketeke.
Wakwepe kufanya, yani kuweka miundombinu ambayo ni mikubwa, kwa sababu kadiri unavyoweka miundombinu ambayo ni mikubwa, ina maana unaongeza mgandamizo uzito. Kwa hiyo nayo inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kufanya iwe inatokea mara kwa mara.
Nimepunguza ile hofu niliyokuwa nayo, kwa sababu nilikuwa na hofu kubwa sana kwamba hii jamii itafanyaje na tutaishi vipi na watu kama hawa, lakini wametutahadharisha, wametupa majibu ya awali. Kwa hiyo jamii ninaiomba sana iheshimu vitu kama hivyo.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Shinyanga na mkuu wa wilaya hiyo Bi Jacinta Mboneko ameendelea kuwasisitiza wananchi kutosogelea eneo hilo na kuvipongeza vyombo vya habari kushirikiana na serikali kuihabarisha jamii ukweli juu ya jambo hilo.
Nichukue fursa hii kushukuru vyombo vya habari. Waandishi wetu wa Shinyanga wameweza kutoa taarifa hizi, lakini pia wamekuwa wakizitoa katika vyombo vyao, watu wanaelewa. Kwa hiyo na itakapoletwa taarifa kwamba ni nini sasa kitafanyika hapa baada ya hizo wiki mbili walizosema wao, basi tutakuja kutoa taarifa rasmi kwenye eneo hili hili.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Mazinge lililoko katika kata ya Ndembezi wilayani Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.
Serikali imepiga marufuku matumizi ya kemikali ya Zebaki zinazotumiwa na wachimbaji wa madini ya dhahabu kuchenjua ili kuondoa athari za kiafya wanazopata wachimbaji wadogo. Kutoka Geita, Basil Elias na taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa na Naibu Waziri wa Madini Stanislaus Nyongo wakati akizungumza na kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, wachimbaji na wanunuzi wa madini alipotembelea soko la kimataifa la dhahabu la mkoani Geita pamoja na maonesho ya kimataifa ya madini yanayoendelea mkoani hapa.
Sisi kama serikali tunakaribisha teknolojia mpya na tumekwisha kuongea na wataalamu mbalimbali watupe teknolojia ambayo itakuwa ni nyepesi na rahisi kuweza kurecover ile dhahabu inayopatikana kwa mchimbaji mdogo ambayo itakuwa ni mbadala wa nini? Wa Zebaki.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini Dastan Kitandula ameitaka serikali kuboresha mazingira ya uchimbaji kwa wachimbaji wadogo ili kuondoa migogoro na mwingiliano inayosababisha malalamiko ya mara kwa mara.
Na sisi tumekuwa tukihimiza hivyo, tukishauri serikali hivyo, wizara, kwamba pale ambapo kwa kweli kuna maeneo ya migodi na wananchi wanastahili kupata fidia, basi fidia hizo ziweze kupatikana.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel anasema serikali ya mkoa ina mpango maalum wa kushirikiana na maafisa wa madini kufanya tafiti ili kubainisha maeneo yote yenye madini, huku wachimbaji wakieleza umuhimu wa matumizi ya teknolojia.
Kuna watu ambao wamehodhi maeneo kwa muda mrefu sana. Serikali imeweka utaratibu wa kuanza kuyafuta.
Tunayo rada ambayo inagundua uwezekano wa mwamba kuporomoka. Kwa hiyo rada hii na yenyewe inatumia signals ambazo zinatumwa kwenye simu na kompyuta.
Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Basil Elias, ITV.
Wakazi zaidi ya 3,000 wa kijiji cha Maganzo, kata ya Mondo, wilaya ya Misungwi, huko jijini Mwanza wametangaza kutoshiriki katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa uliopangwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu kwa madai kijiji chao kutosajiliwa na kupewa GN inayotambulisha mipaka ya vijiji kutoka ofisi ya TAMISEMI tangu mwaka 2008. Kutoka Misungwi huko jijini Mwanza, Mabere Makubi ana taarifa zaidi.
Maganzo tunataka nini? Namba ya nini? Mondo tunataka nini?
Wakazi hao wamefikia uamuzi huo katika mkutano wa hadhara kufuatia kijiji hicho chenye kaya zaidi ya 400 na vitongoji 6 kutosajiliwa na serikali licha ya kutuma maombi TAMISEMI kwa muda wa miaka 11 bila mafanikio.
Yetu tunatafuta namba, yani ikija hata leo mambo yanaisha, uchaguzi tunaendelea vizuri. Kama isipatikane hiyo namba, yati uchaguzi wa madiwani wa rais hatuchagui.
Kitengo cha kukatwa kijiji hakikukatwa kijiji cha Maganzo pekee, wamekata wilaya hadi mikoa hadi vijiji. Mbona Maganzo nikoswe namba? Ninachotafuta ni haki ya wana Maganzo tu, wanaita GN. GN ikipatikana niko hiari kwenda kupiga uchaguzi popote pale.
Hatuongezi kijiji hiki, ni kijiji kilichokuwepo. Kwa hiyo hayo mimi yameniuma, na matokeo yake wananchi mnawaona kama walivyo na wanachokitaka. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, wajaribu kuwa wanatusikiliza tunapotoa. Sisi viongozi wa chini tunajua jiografia yetu.
Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Mwaniko Msobi Masalu amewataka wakazi hao kuheshimu maelekezo ya serikali na kujitokeza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji katika kijiji cha Nguge kilichopo kata ya Mwaniko.
Hivyo kwa kuwa kijiji hakina namba, kihamishwe Nguge na hawezi wakawa kijiji kwa sababu hawana namba. Kwa hiyo taratibu za kiserikali zinaendelea, utaratibu utafanyika ili waweze kuhamishwa waingie katika kata ya Mwaniko kijiji cha Nguge.
Nikiripoti kutoka Misungwi mkoani Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, ITV.
Asante Mabere Makubi kwa taarifa hiyo. Watazamaji, msahau kuendelea kuchangia swala la kipimo joto lilokuwa likihoji hatua serikali kufuta mapori tengefu 12 na hifadhi 7. Je, itamaliza migogoro iliyokuwa inafukuta kwenye maeneo hayo? Hatua serikali kufuta mapori tengefu 12 na hifadhi 7, je, itamaliza migogoro iliyokuwa inafukuta kwenye maeneo hayo? Namna huo ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine za habari msikose kujiunga nasi ifikapo saa 2:55 Asubuhi. Kwa niaba ya timu nzima, asanteni na asubuhi njema.